Na baada ya Kenya na nchi ya Zambia kutia sahihi mkataba wa utalii, waziri wa masuala ya utalii nchini Zambia Arodney Sikumba yupo ziarani nchini na kutoa chuo cha mafunzo cha utalii katika jitihada za kuunganisha vyuo vikuu vya utalii vya humu nchini na Zambia. Kulingana na waziri, kuna nafasi nzuri ya nchi ya bara la Afrika kuungana katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendeleza masuala ya kimitandao na teknolojia ili kufungua nafasi kadha wa kadha za ajira. Waziri huyo amesema kwamba uhusiano wa nchi za bara la Afrika ni kuhakikisha kwamba wanalegeza msimamo mkali haswa upande wa visa. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa chuo cha utalii nchini David Wamatsi wakishirikiana na chuo cha utalii cha Zambia ili kuwezesha vyuo vyote viwili kuinua masuala ya utalii.
Process of kind of processing the MOUs to implement. And it takes a lot of things, student exchange programs, staff development, consultant engagements that are beneficial to both states, Kenya and Zambia.
Today was a very big turning point for the MOU because we basically started life into it in agreeing on the modalities of implementing the MOU, which seeks to confer enormous benefits on both the Hospitality Training Institute in Zambia and the Kenya Utalii College.
I think we stand here as a testimony of how best the two institutions, which are in two different countries, will be able to collaborate by way of upskilling, creating capacity in young boys and girls within the hospitality sector. And that for us excites us a lot. And the reason why we're doing that is because we are talented in different ways. What you find in Kenya is what you might not find in Zambia, and vice versa. So we're going to see how best we could get as many exchange programs as we possibly can.
Na serikali inapanga kufanya marekebisho katika sekta ya maziwa.